Wafanyabiashara kisiwani Pemba wametakiwa kuendeleza mashirikiano na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ili kuweza kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili katika masuala mbalimbali ya ulipaji kodi ndani ya biashara zao. Akizungumza na wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali ya maduka kisiwani Pemba, ikiwa ni ziara maalum ya kuwatembelea na kusikiliza changamoto zinazowakabili, meneja wa Mamlaka ya Mapato TRA mkoa wa Kikodi Pemba, Arif Saidi, amewataka kuendeleza kulipa kodi kwa wakati ili kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili.
Ni kuwasikiliza changamoto zao mbalimbali wanazokabiliana nao katika masuala mazima ya kulipa kodi kwa ajili ya kuzipatia ufumbuzi ili waweze kulipa kodi zao kwa urahisi zaidi bila usumbufu na kuendelea na biashara zao vizuri. Tunashukuru kwamba wafanyabiashara wetu ni wasikivu na wanajitahidi katika kushirikiana na sisi kulipa kodi. Tunashukuru sana. Kubwa ni kuzidi kuwahamasisha kwamba tushirikiane na waendelee kuwajibika kama wazalendo wa nchi hii kuweza kulipa kodi kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi yetu kwa pamoja. Sisi TRA kauli mbiu yetu ni kwamba pamoja tunajenga taifa letu. Kwa pamoja sote sisi kama taasisi ya serikali, lakini wafanyabiashara na walipa kodi wote kama wananchi kwa ujumla, tukishirikiana pamoja katika kulipa kodi, maendeleo yanapatikana katika nchi. Kwa hiyo tunahamasishana na tunawashukuru kwa vile wanavyoendelea kulipa na tunahamasisha kwamba waendelee kulipa zaidi.
Nao wafanyabiashara hao akiwemo Ahmed Saidi pamoja na Juma Shabani Maalim wameishukuru mamlaka hiyo kwa kuwatembelea na wameipongeza serikali kwa kuendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara ikiwemo kuimarisha bandari ya mkoani na kuweza kushusha makontena moja kwa moja, hali ambayo imeondoa usumbufu uliokuwepo awali ikiwemo kukosa tenda za kuingiza bidhaa.
Kupitishia mizigo yetu katika bandari za Unguja. Sasa hivi tunapitisha hapa hapa Pemba. Ina maana kama sasa hivi kama kuna mvua mizigo inakuwa haitoki, lakini kama hapo nyuma tungekuwa kuna mvua, mizigo ishapakiwa kutoka Unguja, inaanza kuroa kutoka Unguja mpaka ikifika huku bado kuna mvua, inakuwa nyanga nyanga. Kwa hiyo imerahisisha sana biashara zetu, zinafika vizuri, haziharibiki vizuri kabisa.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi hakuna usumbufu wa mizigo kuroa. Kontena linakuja moja kwa moja, linakuja Pemba na pengine linakuja mpaka Chake Chake, unafunguliwa hapo.
Sasa hivi moja kwa moja hapa kwa Chake Chake bado kidogo mambo hayajakaa vizuri, lakini tunategemea kwa vile mambo yashafika mpaka pale tena baadaye. Nafikiri shida kubwa ni ile transport ya kutoka pale kupakia container nzima nzima haijakuwepo, lakini mambo kila yakifunguka tunategemea yatakuwa vizuri zaidi.
Sawa.
Yaani kinachopatikana Pemba kiuzwe Pemba, kinunuliwe Pemba, kwa sababu ile income kama itakuwa kina karatasi, mipira, madude gani, mafundi kuna policy za organization kama TRA kwamba wanataka sifa gani za nini.
Kwenu nyote. Sawa.
Kama wale watu wamekosekana hapa Pemba is okay, ni kiasi cha watu kujipanga wenyewe, lakini kuna vitu havikosekani, vipo.
Sawa. Kweli.
Sasa vile ambavyo havikosekani vitumike hapa Pemba.
Ndio tunachofanya. Tunafanya juhudi kwamba tupate hapa hapa.
Na kama mna malengo ya kukusanya kodi, sio nyinyi tu, na hizo organization nyingine mzishawishi kwamba bwana, sisi tunataka tukusanye, tuna target tukusanye hichi, lakini huku cash flow ni ndogo sana. Sasa hebu hii imegwe iletwe huku. Lakini leo tukiingia kwenye mtandao wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, unapozidi kwenye 10 million hukuti kabisa kwamba tenda ile inatangazwa inauzwa Pemba, unakuta watu wanaletewa vile vitu.
Ziara hiyo ambayo licha ya kusikiliza changamoto za wafanyabiashara katika maduka na maeneo mbalimbali, lakini pia ilibaini kuwepo kwa changamoto ya kunyimwa tenda za serikali kisiwani Pemba, ambayo inaendelea kuwakosesha fursa wafanyabiashara kisiwani humo na kutumia fursa hiyo ya kuagiza tenda mbalimbali za serikali kwa wafanyabiashara wa kisiwani Unguja.